Mama kwa kweli ni jembe, tunajivunia kuwa naye. Ni mama wa kuigwa, ni mfano wa kuigwa. Hata nchi jirani wanapenda kama wangeweza kuwa na rais kama Mama Samia Suluhu Hassan.
Ametangaza rasmi kwamba kwenye ugombea wa urais mgombea wake mwenza ya nini Nchimbi. Vipi, unalizungumzaje kwa upande kwa mgombea wake mwenza huo? Unapozungumziaje hapo?
Mgombea mwenza naye yuko vizuri, yani safu imekamilika kabisa, yuko vizuri zaidi ya vile.
Ila kabisa urais unaona kichukua nani hapo?
Mama bakia kuwa rais.
Mama unampa 100 kwa 100.
Ndio. Yaani nampa mitano tena.
Nao mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake waendesha vyombo vya moto Tanzania, tunaona leo umepewa mwaliko maalum wa kumpokea katibu makamu mwenyekiti wa chama cha CCM. Vipi mmeupokeaje mwaliko huu kwa upande wenu nyinyi?
Huu mwaliko tumeupokea kwa furaha kwa sababu tunapoendelea kupokea mialiko kama hii tunaendelea kujitangaza na kukitangaza chama chetu cha madereva wanawake Tanzania.
Kuna kitu labda mmejifunza kitu kipi ambacho labda ungependa hata kwenda kuielimisha jamii kwa wale ambao hawajahudhuria katika siku hii ya leo, labda
Kitu kipi ambacho nimejifunza ni maongezi ya Mzee Wasira. Ametoa nasaha nzuri, ametoa miongozo mizuri, ameweza kuongelea hata historia ya nchi yetu. Hicho ndio kitu ambacho nimejifunza kwa siku ya leo.
katika cheo hiki ambacho amekabidhiwa yeye cha makamu wa mwenyekiti wa CCM, unakionaje, kinamfaa? Wamepata mtu sahihi?
Kwa kweli waliokaa mezani na kumchagua huyo mzee ni kwamba wamechagua mtu ambaye ni bora, ni mtu sahihi. Kwa maongezi yake tu inaashiria kwamba ni kiongozi mzuri ambaye anaweza kumsaidia mama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Na katika kazi ambayo mnaifanya ya wanawake kufanya kazi ya mnaoifanya ya kuendesha vyombo vya moto, tunaona baadhi ya wanawake wengine wanachukulia kama kwamba sio kazi sahihi. Unawaambiaje? Labda kuna wengine wanachukulia kwamba hii kazi labda ni ya kiume tu, labda mwanamke kufanya kazi kama hii ni kama amekosea maadili. Kwa kuwa unawazungumziaje au unawaambia nini wanawake ambao wapo nyumbani hawana kazi ya kufanya, lakini kazi hii fursa kama hizo za kuendesha vyombo vya moto, kuna fursa kama hizo, unawaambia nini?
Yaani nawaambia wajitokeze kwa wingi kuja kutuunga mkono na kuwa madereva kama sisi tunaoendesha vyombo vya moto, kwa sababu ni kazi ambayo inafanywa na wanawake wachache, lakini ni kazi ambayo ina mwitiko. Yaani mtu akiona mwanamke anaendesha lori, anaendesha basi, anaendesha ndege, anaendesha treni, yaani kila mtu anatamani kuwa dereva. Kwa hiyo tunawahimiza tu ambao wako nyumbani wajitokeze kuja kuungana nasi ili waweze kuwa madereva bora, madereva mahiri, kwa sababu ni kazi ambayo tumeweza kukutana na viongozi mbalimbali tofauti na kazi nyingine. Kuna mwalimu anakaribia kustaafu lakini hajawahi kukutana hata na waziri mkuu, lakini kwenye kazi yetu ya udereva tumeweza kukutana na viongozi wa aina mbalimbali.
Lakini manufaa yapo makubwa ambayo mnapata kwenye kazi zenu hii hapa, japokuwa inaonekana ni ngumu kweli kwa upande wa wanawake, lakini nyinyi mnaona ni kazi rahisi kwa upande wenu. Lakini vipi manufaa yapo?
Manufaa yapo, hakuna kazi ambayo utaifanya ikakosa manufaa. Manufaa yapo.
Ni nini wito wako kwa wananchi sasa, watoto wanawake ambao wako mtaani ambao hawana kazi, lakini kazi kama hizo fursa zipo za kuendesha vyombo vya moto kama hivyo? Ni nini wito wako kwa wananchi wanawake ambao wako mtaani kwa kweli?
Ni wajitokeze tu kuungana nasi kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine, ina changamoto, lakini changamoto tunazikabili kutegemea na changamoto ambayo unakutana nayo. Na sisi tuko tayari kwa kuanzisha kuelimisha jamii kuhusu dereva mwanamke kwa kutembea Tanzania nzima, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, ili wajue kwamba kazi ya udereva kwa mwanamke ni kazi kama kazi nyingine.
Labda katika taasisi yenu hii, labda kuna kitu labda mnataka kuombea labda serikali, labda kuna kitu labda mnaiomba serikali labda waongezee nguvu kwa kitu fulani, labda kuna kitu, kuna nafasi ambayo mnahitaji labda support kutoka kwa serikali labda.
Tunaiomba serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan itupe nguvu ya kutosha, ikiwezekana hata kwenye kampeni za uchaguzi mkuu tuwe ni miongoni mwa madereva ambao tutahusika na hiyo kampeni kwa kutembea mkoa kwa mkoa mpaka uchaguzi utakapokuwa umekamilika.
Naam, neno la mwisho kwa wananchi labda.
Neno la mwisho kwa wananchi, watuunge mkono, wasitubeze kwamba hii ni kazi ambayo inafanywa na wanaume, lakini sisi wanawake tunaifanya kwa weledi kuliko hata wanaume.